Mtazamaji, serikali imetoa onyo kwa umma kujihadhari na dawa ghushi za upangaji uzazi zinazosambazwa humu nchini. Wizara ya Afya imesema uchunguzi wa kimahabara umegundua dawa hizo ni hatari kwa afya ya binadamu. Haya yanajiri huku wanaume wakihimizwa kujadiliana wazi na wake wao kuhusiana na swala la upangaji uzazi na matumizi ya dawa za shughuli hiyo. Wizara ya Afya imesema kutopanga uzazi huchangia pakubwa kiwango cha umaskini nchini.
Kutoelewa ipasavyo masuala yanayohusiana na upangaji uzazi huchangia kuongezeka kwa idadi ya mimba zisizotarajiwa nchini.
They say, oh, if I use family planning at a very early age, I will become barren, I'll become sterile, I'll become impotent. That's a fallacy. They say the IUCD moves from the uterus to the heart. For somebody who has not done anatomy, it can be very convincing. And negative information sells so much.
Wizara ya Afya inasema inashirikiana na wafanyikazi wa kijamii na wanaume kuondoa dhana potovu kuhusu upangaji uzazi na kutoa habari za ufanyaji maamuzi.
Somebody who has two kids and has an income of maybe 100,000 can give those kids quality life, quality education, isn't it? But what if the same person has 10 kids? Can 10,000 take care of a child per month? Nope.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 2022, matumizi ya dawa za upangaji uzazi kwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 20 na 24 yalikuwa 1,125,437. Matumizi haya yalipanda kutoka 1,069,389 katika mwaka wa kifedha wa 2020 na 21. Takwimu hizi pia zilionyesha kwamba aina ya upangaji uzazi aina ya implant ndio iliyopendelewa zaidi katika upangaji uzazi. Katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 22, idadi ya wanawake waliotumia aina hii ilifika wanawake 2,724,977, ikifuatwa na ile inayoitwa IUD ikitumiwa na jumla ya wanawake 470,021. Matumizi ya tembe yalitumiwa na wanawake 64,714 na ile ya sterilization ikitumiwa na jumla ya wanawake 44,080. Hata hivyo, wataalamu wanaonya dhidi ya dawa ghushi ambazo zimo humu nchini.
That there are people selling contraceptive pills under the name of Chinese herbal pills, where a woman takes one tablet a month. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic. When that tablet fails, which is most of the times, you see children born and they experience a lot of effects from what their mother took.
Our responsibility is to tell the public this is not good. It has already found itself in the market. Just like other drugs and substances of abuse, we have them. So because we have porous borders.
Nancy Okware, Darubini.